Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yawmiddin wa ba'd. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimwendee alipolala mbora wa viumbe mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla watakaoshikamana na mafunzo yake hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe ikiwa miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, alyawm biidhnillahi ta'ala sawfa natahaddath anil iman. Siku ya leo ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia al-iman, neno iman. Tunajua kathiru min almuslimin yasma'una qawla al-iman walakinnahum la ya'rifuna ma huwa almuradu bihadhihi alkalima. Wengi wanasikia hili neno lakini hawajui makusudio ya neno hili al-iman. Kwa hiyo leo tutajua ma huwa al-iman, iman ni nini? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wanavyuoni walijaribu kulitafsiri neno hili al-iman katika kilugha, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa utume lamma tajawaza fi umrihi 40 sana, wakati alipoeneza miaka 40 ndio sheria ya Allah ilianza kuteremka. Kabla ya hapo mtume alikuwa lugha ambayo alikuwa akitumia ilikuwa ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo al-iman, ili neno tukitafsiri katika lugha ya Kiarabu, makusudio huwa al-iqrar. Neno mtu akisema al-iman katika Waarabu wanaelewa al-iqrar, maana yake ni kukiri, ndio neno al-iman. Waqila at-tasdiq, na ikasemekana maana yake kusidikisha kitu. Kwa hiyo al-iman ni kukiri kitu au kusidikisha kitu katika lugha ya Kiarabu. Na vile vile ilikuja sheria. Vipi neno al-imani kisheria? Wakatafsiri wanavyoni wakasema al-iman huwa qawlu bil-lisani wa i'tiqadu bil-qalbi wa 'amalu bil-jawarih yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Wakatafsiri hili neno wakasema limejengeka na mambo matatu. Jambo la kwanza wakasema al-iman huwa qawlu bil-lisan, ni matamshi ambayo mwanadamu anayatamka kwa kutumia ulimi wake. Wa i'tiqadu bilqalb, baada ya kuyatamka, jambo la pili anakuwa na itikadi ndani ya moyo wake, maana yake anayakiri yale ambayo anayatamka ndani ya moyo. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, wa amal biljawarih, na matendo ambayo mwanadamu anayatenda sawa na viungo vya kiwiliwili chake. Kwa hiyo imani imezungukia katika mambo matatu: qawlu billisani wa i'tiqadu bilqalbi wa amalu biljawarih. Yazidu bitaa, hiyo imani inazidi wakati Muislamu au mwanadamu anakuwa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yanqusu bilma'siyah, na wakati Muislamu au mwanadamu anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, imani yake fani inakuwa ni yenye kushuka. Kwa hiyo hiyo ndio imani. Imani imejengeka na mambo matatu. Tumesema qaulu billisani ni matamshi ambayo mwanadamu anayatamka kwa kutumia ulimi wake, wa i'tiqadu bilqalb, na mtu kukiri ndani ya moyo wake yale ambayo aliyoyatamka, wal amalu biljawarih, na kuyatendea kazi. Na imani hiyo yazidu bitaa, kama tulivyosema, inazidi na wayanqus, na inashuka. Alqaul ambayo tumesema alqaulu billisan, dalili iko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake kitukufu kwenye Suratul Baqara akasema, qulu amanna billahi wama unzila ilaina. Qulu, semeni, amanna billahi, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wama unzila ilaina, na kile ambacho kilishushwa kwetu, ambayo ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaiamini Allah anatuambia tuseme kuwa tunamwamini yeye na tunaamini kitabu ambacho kimeshushwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema tuseme. Kwa katika kuzungumza au katika kuongea au katika kusema kuna imani. Vile vile tukasema jambo la pili, i'tiqadu bilqalb, mtu kukiri ndani ya moyo. Huyo tunafaidika kwamba, yani kwa hiyo tunafaidika kwamba imani, neno imani linapatikana ndani ya moyo. Dalili iko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake kitukufu akasema, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, na pindi imani itakapoingia katika nyoyo zenu. Kwa hiyo kumbe imani inapatikana ndani ya nafsi na ndani ya moyo. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwamba inatuonyesha imani inapatikana ndani ya moyo mwanadamu. Allah ndio maana akathibitisha haya katika Qur'an akasema, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, na pindi imani itakuja kuingia katika nini? Katika nyoyo zenu. Tukasoma jambo la tatu ambalo tulisema katika mambo ambayo yamejenga neno imani, tukasema al-amalu bil jawarih, maana yake matendo ambayo mwanadamu anayoyatenda. Dalili iko wapi? Ndugu zangu Waislamu, tunajua ya kwamba katika historia ya Uislamu kibla kilikuwa Baitul Maqdis, lakini baadaye kilibadilishwa kuelekea kwenye Kaaba. Kwa hiyo wakati wa mwanzo wa Uislamu kibla kilikuwa kikielekea Baitul Maqdis. Ikafikia kipindi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha mtume tuweze kuelekea wapi? Tuweze kuelekea kwenye Kaaba. Maanake kibla kiko kwenye Kaaba. Kwa hiyo kuna wakati kibla kiligeuzwa, kuna maneno ambayo makafiri walikuwa wakiwaambia maswahaba, wakawasema vipi dini hii, dini ambayo ina kibla mbili? Kwa hiyo katika hizi kibla mbili kuna kibla ambacho ni sahihi na kile ambacho sio sahihi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alithibitisha hayo katika Qur'ani akasema, sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha. Sayaqulu sufaha, watasema wajinga, minan nas, watasema wajinga miongoni mwa watu, ma wallahum, kutokana na pale ambapo walipoelekea au walipoelekezwa masahaba, an qiblatihim allati kanu 'alayha, maana yake kutokea katika kibla ambacho walikuwa hemo wakabadilishwa katika kibla kingine. Kwa hiyo makafiri walisema mengi kuhusiana na kibla kubadilishwa, lakini masahaba walimfuata Mtume katika akili zao kama binadamu waliingiliwa na kitu, akasema huenda ni kweli. Vipi zile sala zetu ambazo tulikuwa tukisali tukielekea Baitul Maqdis, je, zilikubaliwa? Vipi na hizi sala ambazo tunaelekea kwenye Kaaba? Lakini katika aya ambayo iliyofuata chini kabisa, Allah akawa amemkhabarisha Mtume, akawa amemwambia katika kuwapoza moyo, akawaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwapotezea imani yenu. Ai, neno imani hapa katika hii aya ilikusudiwa ai salatakum ila Baitul Maqdis, maana zile sala zenu ambazo mlikuwa mkizisali mkielekea Baitul Maqdis. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, haikuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kupotezea imani yenu, maana yake mwenye kupotezea sala zenu ambazo mlisali mkielekea Baitul Maqdis. Allah Subhanahu wa Ta'ala neno sala akaliita imani, na sala ni miongoni mwa vitendo. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba inatuonyesha kwamba matendo yanaingia katika nini? Katika imani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala sala kaiita imani. Kwa hiyo tumepata ushahidi ya kwamba ndugu zangu Waislamu, neno al-iman limezungukia pale pale, ni maneno matatu: qawlu bil lisan, kwanza ni matamshi ambao unatamka kwa kutumia ulimi wako, wa i'tiqadu bil qalb, Na unakuwa unakiri ndani ya moyo wako, wa amalu bil jawarih, na matendo yako ambayo unayoyatenda yanatuashiria kwamba huyu hapa ana imani. Mfano, Muislamu atuambia ana imani afu tumuone anaabudu masanamu, tutasema huyu hana imani. Kwa matendo yake atuambia moja kwa moja huyu hana imani. Kwa matendo yanatuashiria ya kwamba huyu ana imani. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ambayo ni sahihi, imepokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, akituelezea kunako imani, akasema al-iman bid'un wa sab'un au bid'un wa sittuna shu'batan fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u shu'batu min al-iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatueleza ya kwamba al-iman, iman bid'un wa sab'un, ina matawi kuanzia 73 na 4 na 5 na kupanda. Maanake katika mambo ambayo yamejenga imani. Au ina matawi bid'un wa situn, matawi kuanzia 63 na 4 na 5 kupanda. Makusudio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi, maanake mambo ambayo yanamjalia Muislamu au mwanadamu kuwa na imani ni mengi. Katika hayo mambo ambayo yanamjalia mwanadamu kuwa na imani, Mtume akasema fa afdaluha, bora zaidi katika mambo ambayo yanamjalia mwanadamu kuwa na imani, qaulu la ilaha illa Allah, ni maneno ambayo maana yake la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna yule anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwanadamu akiyajua hayo maneno na akani mwenye kuyatamka mara kwa mara, ajua hayo maneno ni katika mambo ambayo yanamsababishia yeye kuipata imani. Japo ambayo Mtume swalla sallam alisema mambo ambayo yanamjalia mtu kuwa na imani ni mengi, kama vile kusali, kusoma Qur'ani. Kwa hiyo Mtume akatuonesha katika hayo mambo yote ambayo yanamjalia mwanadamu kuwa na imani, Mtume akasema qaulu la ilaha illa Allah, maana yake la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna yule apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akuishia hapo, akaendelea akisema wa adnaha, katika hayo matawi yote, tawi la chini kabisa ambalo mwanadamu akilifanya tunaona huyu hapa ana imani. Mtume akasema imatatul adha ani tariq, ni mtu kuondoa mauzi barabarani, kuondoa mauzi barabarani. Kwa tukumuona mtu labda anapita njiani akaona mauzi akayaondoa, tunasema huyu ana nini? Ana imani, kutokana na kile kitendo chake ambacho anachokitenda. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamalizia maneno yake akasema wal haya'u shu'batu min al-iman, na aibu ni miongoni mwa tawi ya imani, aibu. Lakini ikiwa mwanadamu au Muislam atatumia aibu nafasi yake, labda huko katika sehemu ambayo watu hamna anayekuona, ukataka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, ukamsikilia aibu Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa umeacha. Kwa hiyo hichi kitendo chako kitatuashiria huyu ana nini? Ana imani, na utakuwa umeitumia neno aibu nafasi yake. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni nyingine, ambayo ni hadithi ambayo ni maarufu sana, Mtume anasema man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Mtume sallam anasema man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yule ambaye atakayeiona libaya miongoni mwenu falyughayyirhu biyadihi, maana alizuiwa kutumia mkono wake, maana alizuii jambo hilo kutumia mabavu. Fa in lam yastati', ikiwa hatoweza, fabilisanihi, basi atumie ulimi wake, aongee maneno mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara, waqulu linnasi husna, na muambie watu maneno mazuri. Kwa hiyo unaweza kukataza mabaya kwa kutumia maneno mazuri. Mtume akamalizia akasema fa in lam yastati', ikiwa hautoweza, fa biqalbihi, basi Sikitika moyoni. Mtume akamjia akasema wadhalika adhafu al-iman, na huyu ni kiwango cha chini kabisa katika imani. Kwa hiyo tukimuona mtu anakataza mabaya kwa kutumia mabavu yake, nguvu zake, tunasema huyu ana nini? Ana imani. Tukimuona mtu anakataza mabaya kwa kutumia maneno mazuri, maneno yenye kupendeza, tunasema huyu ana nini? Ana imani. Au tukimuona mtu ameona mabaya, labda hana uwezo wa kuyakataza kwa kutumia mabavu wala ulimi, lakini akawa sio mwenye furaha na faraja ndani ya nafsi yake, tunasema huyu ana nini? Ana imani. Kwa imani inazungurukia ni pale pale katika yale mambo matatu. Qaulu bil lisan, maana yake ni matamshi ambayo mwanadamu anayoyatamka kwa kupitia ulimi wake, wa i'tiqadu bil qalb, na yale ambayo unayoyakiri ndani ya moyo wako, wa amalu bil jawarih, na matendo yako. Kwa matendo yako unaweza kutuashiria kwamba huyu ana imani. Tunamuona mtu mashallah anasali sala tano, labda anasomesha Qur'ani, labda msikitini akosekani, katika mambo ya kujitolea ni yeye. Kwa tunamzania yeye khairi ya kwamba huyu ana nini? Ana imani. Na vile vile tukimuona mtu labda ni mshirikina, labda ni mchawi mwanga, tunasema huyu hana imani, kwa sababu matendo yake yanatuashiria kwamba huyu hana imani. Au mtu anaenda kanisani, tunasema huyu hana nini? Hana imani. Kwa hiyo matendo yako lazima yajengeke katika nafasi kuonyesha huyu ana nini? Ana imani. Kwa hiyo imani imezungurukia pale pale, lazima na matendo yaingie katika nini? Katika neno al-iman. Akawa amesema Al-Hasan al-Basri rahimahullah maneno mazuri sana, akasema al-imanu laysa bitahalli wala bitamanni, innama al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Akasema maneno mazuri sana Al-Hasan al-Basri, Mungu amrehemu, anasema al-iman, imani, laisa bitahalli, imani sio kwa mtu kwa kujipamba, wala bitamanni, wala imani sio mtu kwa kutamani, mimi nataka kufanya kitu kadhaa au ninatamani kuwa na imani. Hapana. Akasema innamal imanu, bali imani ma waqara fil qalb, ni kile ambacho kimetulia ndani ya moyo wa mja, ndani ya moyo wa mwanadamu. Wasaddaqahu al-amal, vile vile kikasadikishwa na matendo yake. Kwa matendo yanatuashiria kwamba huyu ana imani au huyu hapana hana imani. Na ndio ile kauli ambayo tunaipata katika mashekhe zetu wakisema, fata maneno yangu usifate vitendo vyangu. Inakuwa ni kauli ambayo haipendezi na sio kauli ambayo inafaa kwa mwanachuoni kusema kauli kama hiyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, imani imezungurukia nafasi kama hizo. Leo kesho kutwa ukiuliza imani ni nini, utasema kaulu bil lisan. Imani ni matamshi ambayo mwanadamu anayatamka kwa kutumia ulimi wake, wa i'tiqadu bil qalb, vile vile yale ambayo mwanadamu anakiri ndani ya moyo wake, wa amalu bil jawarih, na matendo ambayo unayoyatenda yanatuashiria kwamba huyu ana imani. Imani hiyo yazidu bitaa, inazidi na kupanda zaidi wakati Muislamu au mwanadamu anazidi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa yanqus bil ma'siyah, vile vile unapomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, imani hiyo inakuwa ni yenye kushuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.